Toro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wenzetu ambao bado hawajafikwa na neema ya kuwamo katika Uislamu, alhamdulillah, leo tunapata nafasi nyingine ya kujadili moja katika majambo muhimu kabisa katika harakati zetu hizi za kumtangaza Mwenyezi Mungu. Ndugu zenu, tupo katika juhudi za kufanya utafiti, lakini pia kuwaletea vitu ambavyo vimenyoka, ni dalili za wazi juu ya ukweli wa Uislamu. Siku ya leo, kwa sababu ya wakati muwafaka, tunaizungumza nguzo ya tano ya Kiislamu, nguzo ya hija. Lakini nguzo hii ya Kiislamu hatuizungumzi kama vile labda wanazuoni wakubwa sana wa Kiislamu, namna ilivyo Maka, taratibu zake, inafunguliwaje, inafanyaje? Hapana, isipokuwa tunaizungumza zaidi kihoja, hasa katika watu wanaofuatilia mijadala ya dini linganishi. Kuna baadhi ya watu wanatengeneza hoja kwamba hii dini ya Kiislamu na hizi nguzo zake tano ambazo zimeusimamisha Uislamu, hizi nguzo zinapata nafasi gani kukubalika katika vitabu vilivyotangulia? Leo tunaizungumza nguzo ya hija, na nguzo ya hija tunaizungumza zaidi katika vitabu vya zamani, na hatutokwenda kwa upana sana, labda kwa urefu sana. Tutazungumza aya chache tu kutoka katika vitabu vilivyotangulia, almradi kila anayetufuatilia apate kuona, apate kujua kwamba Waislamu wanapokusanyika katika ardhi ya Maka na kwenda kuhiji, basi ni vitu vyenye dalili, ni maelekezo yanayotokana na muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni vitu ambavyo vimepata kutekelezwa na manabii watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Katika mada yetu tutaitumia Qur'an al-Karim, Qur'an tukufu katika tafsiri ya Kiswahili, lakini pia tutaitumia Biblia takatifu na yenyewe katika tafsiri ya Kiswahili. Vitabu hivi alau tupate maandiko matatu manne, matatu manne kutoka katika kila kitabu kwenye vitabu hivi, na hapo utakuwa umepata tayari alau sehemu fulani ya kuelewa kwamba ibada ya hija inayotekelezwa leo na Waislamu duniani ni ibada ambayo imepata nafasi katika maisha ya manabii wote, ima kwa kuitekeleza au kwa kuifundisha, kwa sababu ya utaratibu wa ibada yenyewe haimlazimu kila mu'min, isipokuwa mu'min awe ametimiza, amekidhi vigezo fulani fulani, kiwamo kigezo cha uwezo wa kwenda katika sehemu ambapo hiyo ibada ya hija inafanyika. Mada yetu tutaifungua na Qur'ani. Tutasoma Qur'ani sura ya pili aya nambari 150. Hapa hii itakuwa ni sehemu ya mwanzo. Kwanza tutaangalia yale ambayo yanafanywa katika hija katika wakati huu na maelekezo haya kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasoma katika fasiri ya Kiswahili iliyofasiriwa na Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Katika sura ya pili, Surat Al-Baqara, kuanzia aya nambari 150, Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, na popote uendako geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu, na popote mlipo geuzeni nyuso zenu upande uliko msikiti huo, yani msikiti wa Maka. Hapa Mwenyezi Mungu anatoa maelezo kwanza ya uelekeo kwamba wanadamu wanapokuwa popote katika ulimwengu, katika taratibu zao za ibada, wanatakiwa waelekeze uso wao ulipo msikiti mtakatifu wa Maka. Sasa huu msikiti mtakatifu wa Maka, hii ni kibla ambayo ilikuja kuhuishwa, kurejeshewa uelekeo wake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini awali kabla ya kuja Mtume Muhammad, watu walikuwa hawaelekei katika msikiti wa Maka. Walikuwa wanaelekea wapi? Walikuwa wanaelekea katika hekalu la Mfalme Suleiman au msikiti mtakatifu wa Baitul Maqdis ulioko Jerusalem. Pale watu walikuwa wakielekea pale katika taratibu za ibada. Sasa hapa tunataka tufahamiane kidogo. Ina maana kwanza kuna sehemu ya kuelekewa, alafu baada ya hiyo sehemu ya kuelekewa pia kuna tendo la watu kuendea ile eneo husika. Maelezo haya ya kwenye Qur'ani utayapata pia katika Torati kwamba kuna sehemu ambapo watu wanaelekea, lakini hapo wanapoelekea watu wanatakiwa pia wawe wanakwenda huko. Sasa hiyo sehemu inakuwaje? Kuna nini hapo ambapo watu wanaelekea na kwenda huko? Tunakwenda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Kwenye Kumbukumbu la Torati tutasoma sura ya 12 mstari wa 5. Hapa tutakuwa tumepata msingi mzuri wa mada ambayo tunakwenda kuifafanua katika siku ya leo. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5, maandiko yanasema yafuatayo. Anasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wenu, katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu huko, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Hapa kuna mambo mawili yamezungumzwa kwa wakati mmoja ambayo sasa yanakuja kufasiri ya maelekezo ya Qur'an. Tofauti itakuwepo ni lile eneo husika, lakini yale tunayotakiwa sisi kuyafanya yanafanana. Kumbe katika Qur'an tunaambiwa kuna sehemu popote wanadamu watakapokuwa katika ibada zao, ipo sehemu maalumu waelekeze nyuso zao hapo. Lakini na katika Torati Mungu anamwambia Nabii Musa, kuna mahala atapachagua Bwana Mungu wako, ataweka jina lake hapo. La mwanzo, elekezeni nyuso zenu huko. Yaani mnapokuwa katika kufanya ibada, kwanza lazima kuwe kuna mwelekeo, kuna sehemu pa kuelekea, na mwisho anasema nawe uende huko. Kwa hivyo pale ambapo watu wanaelekeza nyuso zao kwenye kuabudu, pia wanatakiwa watengeneze utaratibu wa kwenda hapo. Sisi Waislamu nyuso zetu zote tunapofanya ibada tunazielekeza Maka, katika msikiti mtakatifu kama Mungu alivyomwamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na kuelekeza nyuso zetu Maka wakati wa kuabudu, na sisi pia kila mwaka kwa mwaka hutokea wakati mara moja kama mwezi huu wa Dhulhijja, tunakwenda pale, tunakwenda kufanya ibada, na ibada tunazokwenda kuzifanya pale zinajulikana, ni ibada maarufu sana ambazo leo tutazieleza kimukhtasari kutoka katika vitabu hivi, tukiwa tunaoanisha vitabu vitakatifu vya Mungu vije kutupa usahihi, ukweli na asili ya ibada ya hija. Kwa hivyo, kwanza, ukweli katika kuabudu, watu wenye dini ya kweli, wenye dini ya sawasawa, wanaotii maandiko matakatifu, sehemu zao za ibada lazima ziwe zina mwelekeo maalum. Sehemu zao za kuabudu lazima ziwe zina mwelekeo maalum. Ziwe zinaelekea wapi? Ziwe zinaelekea katika mji mtakatifu ambao Mwenyezi Mungu ameuchagua. Sisi Waislamu tunaelekea Maka, lakini ajabu ya Rahman, leo tunao wenzetu ambao ni wafuasi wa vitabu hivi vya Biblia, Wakristo, kwa nia nzuri tu na kwa mapenzi mazuri tu, mpaka leo bado hawajatuambia majumba yao ya ibada yanapojengwa yanaelekea wapi. Tunaona kuna makanisa yanaelekea kaskazini, makanisa yanaelekea mashariki, makanisa yanaelekea magharibi, makanisa yanaelekea kusini. Alimradi kila nyumba ya ibada itakavyojengwa, itakapoelekea ndio huko huko imeelekea. Lakini kumbe vitabu vya Mungu vinataka kuwe kuna muelekeo maalum wa majumba ya kuabudia, kwa sababu Mungu huwa anachagua sehemu na kuliweka jina lake, na hapo ndipo panapokuwa kibla, yani muelekeo, watu wote katika kuabudu kwao waelekee pale. Naendelea kidogo na andiko la Torati baada ya kuelekea, na anasema muende huko. Sasa huku kwenda ndio kwa muhula maalum, ndio hija hii, lakini anasema muende mkafanyaje? Anasema katika mstari wa 6, hiyo Kumbukumbu sura ya 15, anasema pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu. Kumbe unaposali na kuelekea sehemu fulani ambapo Mungu amepachagua, unaweza ukasali tu kawaida, unasali sawa, haina shida, lakini utakapokwenda lazima upeleke dhabihu, sadaka za wanyama za kuteketezwa. Ndio Waislamu kipindi kama hiki wanakwenda katika ardhi takatifu ya Maka. Wakifika kule wanachinja, wanakwenda na vichinjo, ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi, wanyama wanakwenda wanachinjwa. Sala hili ambalo Torati imesema waende watu katika sehemu ambapo Mungu amepachagua na kuweka jina lake, wapeleke na wanyama wao wakachinje. Waislamu, ndiyo ibada ya hija ambayo tunaifanya kwenda katika ardhi ya Maka. Mungu ameamrisha maelezo haya katika sura ya 22, Surat al-Hajj, aya nambari 27, na yenyewe tutainukuu hapa kwa ajili ya faida. Kama nilivyowaambia, tunatumia tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Hii ni sura ya 22 aya nambari 27. Hii hapa Mwenyezi Mungu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Na tukamwambia utangaze kwa watu habari za hija, watakujia wengine kwa miguu na wengine juu ya kila mnyama aliyekonda kwa machovu ya njiani, wakija kutoka katika kila njia mbalimbali.
Hapa anapewa amri Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watangazie watu ibada ya hija, na watu watakuja kutoka katika kona zote za dunia. Wengine watakuja kwa miguu waliokuwa jirani, wengine watakuja juu ya wanyama. Na sasa hivi dunia imeendelea, watu wanapanda ndege, wanapanda mabasi, wanapanda meli, wanakwenda katika mji wa Maka, wanakwenda katika ardhi ya Maka. Ili suala hili la watu kutoka sehemu tofauti tofauti duniani kwenda katika ardhi ya Maka kwa ajili ya ibada ya hija, wakienda na wanyama, wakienda kwa ndege, wakienda kwa miguu, wakienda kwa vipando mbalimbali. Nitakuja kulieleza mwishoni mada yangu wakati naikamilisha juu ya kwa nini hija sasa hivi inafanyika Maka, wakati manabii wa zamani waliotangulia kibla yao haikuwa Maka. Hii Maka ni kitu gani na kwa nini imekuwa Maka? Hapa tutakuwa tumepata faida kamilifu kabisa. Kwa hivyo kimsingi Torati imetoa maelezo kwamba watu wanaposali waingie katika nyumba za Mungu popote duniani, lakini wapate muelekeo maalum. Hairuhusiwi unapofanya ibada popote pale basi unaelekea popote unapojitakia. Lakini kama hiyo haitoshi, Torati ikasisitiza na huko mnapoelekea wakati wa kuabudu mnatakiwa muende kwa wakati maalum kwa ajili ya kufanya ibada ya hija, ibada ya kuchinja wanyama na mambo mfano hayo. Na Qur'ani nayo ikawa imekuja kwa ajili ya kuyaelekeza hayo. Sasa tunapoizungumza ibada ya hija, ibada yenyewe inahusiana na matendo ambayo matendo haya yametuka wakati wa manabii watakatifu. Miongoni mwa hao ni maisha ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hii mikasa nitaieleza kwa haraka haraka kwa sababu dalili zake katika Qur'an na Biblia zimekuwa nyingi sana na kila mtu anaelewa. Ukisoma katika Biblia Mwanzo sura 22 utakutana na taarifa kama hizi, na ukisoma katika Qur'an sura 38 aya 99 mpaka 100 na kuendelea utakutana na habari kama hizi. Mkasa wa kutolewa au kukusudiwa kutolewa sadaka Nabii Allah Ismail alayhi salatu wasalam pale alipotaka kuchinjwa na baba yake mzee wetu, baba wa imani ya Kiislam. Kwa hivyo Ibrahim alioteshwa ndoto kwamba anamchinja mtoto wake. Alipooteshwa ndoto ile, akaenda akamfuata mtoto wake, mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, nimeona katika ndoto usingizini mwangu kwamba nakuchinja. Fandhur madha tara, basi tazama mwanangu, uonaje nitekeleze hili jambo. Mtoto akamwambia baba yake, ifal ma tu'mar, fanya kama ulivyoamrishwa, satajiduni insha Allah mina sabirin, utanikuta insha Allah katika watu wenye kusubiri. Ibrahim na mwanawe wanakubaliana aende akamchinje mtoto wake. Wakati wanatoka wanakwenda kule, hapa ndipo yanapoanza kuorodheshwa matendo ambayo ni baadhi ya matendo yanayofanywa mpaka leo katika ardhi ya Maka mahujaji wanapokwenda kuhiji. Mfano, Ibilisi alikuwepo katika hali ile na hakutaka tendo litokee. Alipofika wakati anatoa tashwishi kwa Ibrahim, kwa Hajara mama yake na Ismail, na kwa Ismail mwenyewe, ilifika mahala wakati anamshawishi Ismail akatae tukio lile, asikubali kwenda kutolewa. Ismail alikamata jiwe akamtupia Ibilisi aliyelaaniwa. Ili tendo mpaka leo katika ardhi ya Maka watu wanakwenda wanaliadhimisha. Kuna sehemu watu wakifika Jamarat wanakamata mawe wanayarusha, ishara ya kumpiga sheitani, kwa sababu ni tendo ambalo lilipatwa kufanywa na mtoto Ismail, mtoto wa Nabii Allahi Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Lakini kuna tendo lingine Ibrahim mwanzoni, ukisoma katika Mwanzo sura ya 14, katika Mwanzo sura ya 18, Ibrahimu alayhi salatu wassalam mwanzoni kabisa alimchukua mke wake na mtoto wake akenda akawaacha katika ardhi ya Maka, katika jangwa la Parani. Alipowabwaga pale katika jangwa la Parani, hakukuwa na chakula chochote, hakukuwa na vitu vya maana, kuna ukame, maji hakuna pale. Amemwacha mke wake na mtoto wake, yeye akaondoka akarudi zake Kanaani. Mama Hajara na mwanawe Ismail walipokuwa pale, kwa sababu ya ukame, mama akamuona mtoto wake anasongeka koo, anakaribia kukata roho kwa sababu ya kusongeka koo. Mama akawa anakimbia, kuna milima miwili iko pale, milima miwili ile akawa anakwenda katika kile kilele cha kule, akidhani chini ataona maji, akamnusuru mtoto wake, haoni. Anarudi katika kilele cha mlima huu akidhani ataona maji, akamnusuru mtoto wake, haoni. Akakimbia katika ile milima miwili mara saba. Na ili tukio leo linafanyika kama ibada ya kusai katika ardhi ya Maka, Safa na Marwa, mahujaji wanakwenda pale kwenda na kurudi.
Mama alivyokimbia mara hizo akaona kwamba hakuna, arudi kwa mtoto wake, alau anaweza akapata namna ya kumsaidia. Alipofika kwa yule mtoto wake akakuta pale alipo mtoto wake kuna chemchem inatoa maji, maji mengi, maji mengi yanatoka katika ile chemchem. Mama huyu Hajara hakuwa Mkaldayo kama alivyokuwa Ibrahim, yeye alikuwa ni Mkipti, mwanamke kutoka Misri. Akawa ile chemchemu inatoa maji kwa nguvu, akahofia sasa alipomlaza mtoto wake maji yanaweza akawa mengi sana, ikaja ikawa tabu. Akawa anasema na yale maji akiyatuliza, anayambia Zamzam, Zamzam, kutoka katika lugha ya kwao. Haya maji na hii chemchem imebaki kama ishara mpaka sasa tunavyozungumza, bado ipo katika ardhi ya Maka, na mahujaji wakitoka Maka wanatujia na maji ya Zamzam. Kama hiyo haitoshelezi, tukio lingine ambalo linafanyika mpaka leo munasaba na maisha ya Nabii Allah Ibrahim. Ibrahim alipomchukua mtoto wake akawa amemlaza pale, alipomlaza akawa sasa anataka kumchinja. Wakati anataka kumchinja mtoto wake, Allah akamkomboa Ismail kwa kumleta mnyama wa kuchinjwa, mnyama wa kuchinjwa kondoo. Alipofika pale, Jibril akawa anateremka na yule kondoo huku anapiga takbira ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lile jambo Jibril pia limemfurahisha Ibrahim kubakishiwa kijana wake, Ibrahim kubakishiwa mtoto wake. Akawa anakuja anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, anashuka na yule mnyama. Ibrahimu aliposikia takbira akaangalia nani amekuja huku msituni nilipo na mtoto wangu, akamuona mnyama ameletwa na malaika. Ibrahimu akasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Akaiendeleza ile takbira, akamhimidi Allah, akafanya tahlil kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ismail akiwa amefungwa kile kitambaa ili aepukane na yale machungu na ile hofu ya kuona kisu kikipita katika koo lake, akafungua kile kitambaa baada ya kusikia sauti mbili tofauti, ya mzee wake na ile ya malaika. Akasema nani mwingine amekuja huku? Alipofungua akaona kuna kondoo ameletwa pale, kondoo huyu achinjwe badala yake. Naye akasema Allahu akbar walillahi alhamdu, akapiga takbira kumhimidi Allah na akamshukuru Allah, akafanya himidi kumshukuru Allah kwa sababu ya kuletwa mnyama atakayechinjwa badala yake. Hili tukio la mnyama kuchinjwa ndiyo mpaka leo tunakwenda kulifanya katika ardhi ya Maka. Mahujaji wakifika kule wanafanya habari hizi za kuchinja mnyama. Kwa hivyo ibada ya hija na matendo yake kwa ukamilifu wake ni matendo munasaba kabisa na matendo yaliyotendwa na manabii watakatifu, sio vitu vya uzushi, na ndivyo ambavyo leo vinaendelea kutekelezwa na Waislamu katika ibada takatifu ya hija. Kabla ya kuja Mtume Muhammad, manabii walikuwa wakielekea wapi na manabii walikuwa wakienda wapi? Yani nakusudia katika ibada. Ibada zao walipokuwa katika majumba ya miji tofauti tofauti walikuwa wakielekea wapi? Na baadaye hao manabii hija yao walikuwa wakienda kuifanya wapi na kwa sababu gani? Tutasoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 5 mstari wa 7. Yapo mafundisho hapo ambayo yatakuja kutupa muongozo katika kile ambacho tunakwenda kukielekea. Zaburi sura ya 5 mstari wa 7, tutasoma katika kitabu cha Zaburi kwenye Biblia hii ya mwaka 1952 ambayo imetafsiriwa pale Mkunazini Zanzibar, tafsiri ya Kiswahili wenzetu. Hii ni Union Version inayotoka katika King James Version, sura ya 5 mstari wa 7. Huyu ni Nabii Daudi. Nabii Daudi anasema, bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kichwa nikilielekea hekalu lako takatifu. Yeye anasema kwa wingi wa fadhili za Mungu, neema ambazo Mungu amemletea, ataingia katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ndio hii misikiti. Morogoro ipo, Tanga ipo, Dodoma ipo. Unaingia katika nyumba ile, na ukishaingia unasujudu kwa kichwa chako, yani unamsujudia Allah. Lakini sharti la kusujudu, sijida iwe imekubalika, imeeleweka. Anasema nikilielekea hekalu lako takatifu. Kwa atasujudu huku akilielekea hekalu la Mungu takatifu. Kwa hivyo anaingia katika nyumba ya Mungu, anasujudu, alafu anaelekea katika hekalu takatifu. Hekalu takatifu hapa linakusudiwa hekalu lipi? Ndio hekalu la Mfalme Suleiman, Baitul Maqdis, msikiti ulioko Falastini. Kwa hivyo hija, ibada, sehemu tukufu mwanzoni ambayo wanadamu walikuwa wakielekea kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika hekalu Takatifu. Lakini hii ni wakati wa manabii akina Musa, akina Daudi. Hatuzungumzii wakati wa kina Ibrahimu na wengineo. Huko nyuma kulikuwa kuna eneo lingine ambalo tunakwenda kulitaja muda sio mrefu katika maandiko matakatifu haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wafuatiliaji katika imani ya dini, tumeona Daudi anatoa maelezo yaliyonyooka kwamba anaingia katika nyumba ya Mungu alafu anaelekea katika hekalu takatifu. Na sisi pia Waislamu popote duniani tunapoingia katika misikiti tunaelekea Maka. Kwa nini Maka? Kwa nini Maka? Ikiwa manabii waliotangulia walikuwa wakifanya ibada kulielekea hekalu takatifu la Yerusalemu, manabii waliotangulia walikuwa wakienda kuzuru katika msikiti wa Yerusalemu. Sasa kwa nini Maka? Kwa nini Maka? Tunasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa 2. Hapa sasa tutakuwa tunazioanisha aya kadhaa za Qur'ani na Biblia ili tupate usahihi wa kile ambacho tunakwenda kukitekeleza leo. Sura ya 2 aya ya 2. Huu ni utabiri katika kitabu cha Nabii Isaya. Isaya anasema, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu ya mlima kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu. Sikiza maelezo haya. Anasema itakuwa katika siku za mwisho, yani wakati wa mtume wa mwisho kabisa, mlima wa nyumba ya Mungu utainuliwa juu ya milima na utawekwa imara juu ya vilima, na watu wote wa dunia watauendea ule mlima wakisema njoni. Ndio ile Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema watangazie watu habari za hija, yani watu wanaitwa njoni, njoni, njoni. Tumesoma katika Qur'ani anasema watangazie watu habari za hija, waite watu waje kuhiji, waje katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ambayo itainuliwa siku za mwishoni ndiyo ardhi takatifu ya Maka. Kwa sababu gani? Kwa nini imeitwa mlima wa nyumba ya Bwana? Ina maana ilikuwa nyumba ya Mungu hata kabla, baadaye ikawa imepotezewa ule umaarufu wake na umashuhuri wake ukafifishwa, lakini anasema siku za mwisho utainuliwa tena na mataifa yote watauendea, kwa sababu hata Qur'ani imesema hivyo. Nyumba ya mwanzo kabisa iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni nyumba ya Maka, ambapo hapo kuna makamu Ibrahim, sehemu ambayo Ibrahimu alikuwa akisimama na kusali katika ardhi takatifu ya Maka yenye nuru, Makkah al-Mukarrama. Kwa hivyo muelekeo wa Waislamu duniani kote wanapofanya ibada kuelekea Maka na hija ikaenda kufanyika Maka, huu ni utabiri ulitabiriwa tangu katika manabii wa zamani. Manabii wakali walifanya hivyo. Twende zaidi katika Isaya sura 21 mstari wa 13. Isaya 21:13. Hapa sasa tunakwenda kuyapata yale ya ndani zaidi. Kwa jina huu mlima wa Mungu ni wa wapi, majambo yake, maelezo yanakuja kama yafuatayo. Isaya 21:13 anasema ufunuo juu ya Arabuni. Sikiliza, kumbe pale Arabuni baadaye mwishoni atapatikaniwa mtume mtakatifu, Mungu atapeleka ufunuo wake. Ufunuo juu ya Arabuni, anasema ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala. Yaani kuna watu kutoka katika kona mbalimbali za duniani watakwenda kulala katika mwitu wa Arabuni. Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara ya Wadedani, waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Wenyeji wa nchi ya Tema. Tema ni mmoja katika watoto wa Nabii Ismail, na alipokuwa anaishi Tema, baadaye pakaitwa Maka. Alipokuwa anaishi mtoto anaitwa Kedari, baadaye pakaitwa Madina. Kwa hivyo enyi wenyeji wa nchi ya Tema, waleteni wenye kiu maji. Kuna watu wanatoka katika mataifa tofauti tofauti, katika kona mbalimbali, wanakwenda katika ardhi takatifu ya Maka, katika misitu ya Arabuni. Wakati utabiri unatabiri Maka ni nyika, anasema ndani ya mwitu wa Arabuni, ndani ya misitu ya Arabuni mtalala. Ndio leo masiku 10 na zaidi watu wanakwenda katika ardhi ya Maka, wanalala pale kwa ajili ya ibada ya hija. Maka pale tunapokwenda kuhiji kuna kitu gani? Pale kuna Kaaba na ndiyo kibla, mwelekeo. Lakini pale ilipo kibla Ndani yake kuna kitu kinaitwa Hajaril Aswad, jiwe jeusi. Ili nalo jiwe baadhi ya watu huwa wanaleta kama dhihaka, kama kasi Waislamu wanakwenda Maka wanaabudu jiwe, watu hawajui asili ya hili jiwe mpaka linakwenda kuzungumzwa pale. Hii ni alama kubwa sana katika taratibu za kiibada. Manabii wa kale wamelizungumza, wamelielezea, na manabii wa baadaye akina Yesu na wengineo pia wamelizungumza, wamelielezea. Mimi leo nitatoa maandiko mawili tu. Moja nitatoa katika kitabu cha Yoshua linaloelezea jiwe, alafu na baada ya hapo nitatoa katika kitabu cha Mwanzo na lenyewe linaloelezea jiwe, na hapo nitakuwa nimekwenda kuikamilisha mada yangu, na insha Allah tutakuwa tumejaribu au tumefanya jitihada ya kufikisha huu ujumbe kwa watu na watu watakuwa wamepata kufahamu kwa namna moja ama nyingine. Nasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 24, sura ya 24 aya nambari 27, 24 27 katika kitabu cha Yoshua anatoa maelezo haya. Anasema Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana. Lipo jiwe ambalo linakaa linasikiliza maneno yote ya Mungu na limekaa sehemu maalum kama shahidi. Jiwe hili litakuwa shahidi kwa sababu limesikia maneno ya Bwana. Kwa hiyo watu wakisikia Hajar al-Aswad, jiwe jeusi, wasidharau tu kwa sababu limetamkwa jiwe. Jiwe wakati fulani linapewa nafasi ya kuwa shahidi baina ya watu na Mungu wao. Hiyo aya ya mwanzo. Aya ya pili nasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 aya nambari 22. Sura ya 28 aya nambari 22. Hapa nako tunakuja kupata maelezo kuhusiana na jiwe. Sura ya 28 aya 22, maandiko yanasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na jiwe hili lililosimamishwa kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Kwa pale ilipo nyumba ya Mungu kuna jiwe kama ishara, tangu katika vitabu vya kale na mpaka sasa. Na sisi katika ardhi ya Maka kuna Kaaba, alafu kuna Hajar al-Aswad lipo pale kama shuhuda juu ya yale ambayo waja wa Allah wanakwenda kuyafanya katika nyumba takatifu ya Maka. Kwa watu wasielewe vibaya haya mambo, ni mambo ambayo yana dalili. Manabii wa kale walitabiri, walieleza, walifundisha, na tunaona Arabuni ndiyo yatakapokuwa makimbilio ya waja katika nyakati za mwisho, na ibada takatifu ya hija itafanyika pale, na vitabu vyote vimesema watu wapeleke wanyama. Kuna baadhi ya watu huwa wanahoji kama Yesu alikuwa Muislamu, mbona hakwenda Maka kuhiji? Katika dini yetu ya Kiislamu taratibu za hija sasa sio kila mtu anaweza kwenda kuhiji. Taratibu za hija ni kwamba wanakwenda kuhiji wenye uwezo. Na ukiuliza habari za Yesu, Injili inasema Yesu alikuwa hana hata pa kuweka kichwa chake. Bwana Yesu mwenyewe anasema mbweha wana pango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adam sina hata pa kuweka kichwa chake. Alikuwa hana nyumba ya kulala, analala katika milima ya Mizeituni, analala katika bustani ya Gethsemane, atapata wapi uwezo wa kwenda kuhiji Maka? Kwa hivyo Yesu hakwenda kuhiji kwa sababu hakuwa na uwezo. Kama majibu ya namna hiyo yatakuwa yanahitajika. Lakini hija ni nguzo ya tano ya Kiislamu, na mahujaji wanaokwenda kuhiji katika ardhi ya Maka wanalifanya jambo sahihi kabisa. Manabii wa kale wametoa maelezo, mukhtasari huo tumeuelekeza kwa watu, na nina imani watu watakuwa wameelewa vizuri kabisa. Hii kazi ya kutangaza Uislamu tunaendelea nayo kuwafundisha watu hatua kwa hatua kwa kadri tutakavyokuwa tumewezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna mitihani mizito sana. Wakati fulani huwa tunahitaji watu watufuatilie, lakini sio kutufuatilia tu, watufuatilie na kuhakikisha wanafanya mambo ya kusapoti jitihada hizi, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo wallahi ujumbe wa Uislamu unatakiwa kufika. Mimi nakumbuka miaka kadhaa iliyopita tuliwahi kwenda kufanya dawa ya kuwalingania Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika miji fulani kaskazini mwa Tanzania, mkoa wa Manyara. Kuna kijiji kimoja tuliingia tukafanya muhadhara. Baada ya hapo tukawaambia watu kwamba tunahitaji nguvu, msaada wenu wa kutuondoa katika eneo hili, gharama za usafiri na mengineyo, kutupeleka katika mji mwingine. Sasa ili ujue kwamba ujumbe unahitajika na kuna baadhi ya maeneo ujumbe haujafika, hapa ni kijijini, watu wakawa wanaleta sadaka zao, mwingine analeta debe la mahindi, mwingine analeta hiki na kile. Mmoja katika watu ambao waliguswa Wakahamasika, alituletea sadaka ya kidumu kile cha lita 5 cha pombe ya kienyeji. Haelewi masikini ya Mungu, naye kaleta ni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa pombe ya kienyeji unaletewa sadaka katika karne hii, bado mtu hajaelewa kwamba pombe ni haramu na unaletewa. Sasa kuna watu mnatazama vitu hivi, mnafuatilia. Kwa kweli dini ya Allah inahitaji sana kusaidiwa, watu tushirikiane, tuhakikishe tumekuwa pamoja katika kuhakikisha tunautangaza huu Uislamu. Unayo nafasi, unayo mawasiliano na sisi ambao tunapita katika miji, katika vijiji, mabonde na milima, mawasiliano yetu unayo. Hebu tuwasiliane, uone na wewe namna vipi unashiriki kusaidia Uislamu kwa namna moja ama nyingine, na tutakuombeeni dua. Tutakuombeeni dua inshallah, Allah afanyie pesa kama ninyi ambavyo mnatuombea dua katika jitihada zetu za kuutangaza Uislamu. Pengine katika eneo hili la mwisho tapata ziada kidogo kutoka kwa ndugu yangu Ustadh Shafi, naye atawagusia hapa. Kazi ni nzito sana, kazi ni nzito sana na inahitaji jitihada sana katika kuhakikisha tunaifikisha kule ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume anataka tuifikishe kazi hii. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumekutana tena Masjidi Mtoro Online TV katika kuendeleza harakati za da'wa kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa bahati nzuri leo tulikuwa na Mwalimu Saidi Juma Kinyogoli. Huyu ni mwalimu ambaye hata utoaji wa mada huwa unapata raha kusikiliza, na leo ameamua kutuzungumzishia kitu kinachoitwa hija. Waislamu kila mwaka huwa tunakwenda Maka kwa ajili ya hija, kufanya hija. Lakini kanuni yetu sisi Waislamu, kama sisi huwa tunaenda Maka kila mwaka kufanya hija kwa wenye uwezo, na Qur'ani inasema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yaliyomo katika Qur'an, hii Qur'an ndiyo yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia, kitabu cha Ibrahim na kitabu cha Musa na vitabu vya manabii wengine. Sasa kama Qur'ani inatuambia kila mwaka tunakwenda hija kwa wale watu ambao wana uwezo na tunachinja, na mwalimu akatuonyesha hata kwenye vitabu vilivyotangulia, basi Waislamu wenzetu nao walikuwa wanakwenda kufanya hija katika sehemu ambayo Mungu aliwaandalia Waislamu wenzetu. Haya maneno unayapata katika sura ya 42 aya ya 13. Unaposoma sura ya 42 aya ya 13, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, 42:13, Mungu anatuambia maneno yafuatayo: amekupeni sharia ya dini ile ile. Mungu anasema ametupa sheria ya dini ile ile. Dini ile ile hapa kinachoonekana ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu umekuja na sheria zile zile. Sasa kama Waislamu si tunakwenda Maka, sharti na Waislamu wenzetu waliopita wafanye hija. Kwa hiyo mwalimu akatuonyesha katika vitabu vilivyopita kwamba Waislamu wenzetu nao walikwenda hija. Lakini jambo kubwa ambalo limezungumzwa, ambalo katika nafsi yangu nimelipenda sana, ni Zaburi 5 mstari wa 7. Kumbe wenzetu waliopita walitakiwa wakifanya ibada waelekeze nyuso zao katika hekalu pale Jerusalem. Lakini baada ya Muhammad kuelekeza kule, Mungu akaja akabadilisha akatuambia tuelekeze Maka. Na ndio maana misikiti yote unayoiona leo sharti tazame Maka. Sasa wafuasi wa kitabu hiki ambacho wao wanasema ni kitabu chao, vipi nyumba zao za ibada zinaelekea wapi? Ni changamoto yako wewe usiyekuwa Muislamu kutoa jawabu. Lakini kikubwa kwamba tumezungumzia hija kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa vitabu vilivyotangulia. Ndugu zangu wa Kiislamu, kazi hii ina changamoto kubwa sana. Inafika mahala Waislamu mnaweza kutupa lawama sisi wahadhiri kwamba tumeacha kufanya kazi ya Mungu, lakini hamtaki kujua changamoto tunazokutana nazo. Leo kimetolewa kisa, mtu anatoa kidumu cha pombe kwa ajili ya kutusaidia mashehe tukakiuze ili tukasongeshe mbele Uislamu.
Kwanza ni aibu kubwa sana ambayo tunayo kwetu sisi Waislamu. Sisi tunakwenda vijijini kutangaza dini ya Mungu, hali ya kuwa watu wa vijijini wao wanahitaji sapota kutoka kwetu sisi tunaotoka mjini, lakini nafika mahala sisi tunaotangaza dini tunakwenda kuomba nguvu kwa Waislamu madhaifu au kwa watu madhaifu wa kijijini. Kwa nini linatokea hili jambo? Hili jambo linatokea kwa sababu Waislamu ambao Mungu kakupeni uwezo, mmeacha kushughulikia dini yenu. Waislamu ambao Mungu kakupeni neema, mmeacha kushughulikia dini yenu. Imefika mahala watangazaji wa dini ya Kiislamu tunaanza kutapatapa kutafuta wapi pesa za kwenda kutangazia dini. Waislamu, wewe ikiwa Mungu kakupa pesa, Mungu kakupa uwezo, fikiria namna ambayo mali Mungu kakupa. Hakutaka uitumie katika mambo ya mipira. Mungu hajataka mali yako utumie katika mamisi. Mungu hajataka mali yako utumie katika harakati nyingine, isipokuwa Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira, tafuta kwa kile ambacho Mungu kakupa, itafutie nyumba ya akhira. Nyumba ya akhira unatafutaje? Mali zako zisaidie dini, mali zako zisaidie wahadhiri, mali zako zisaidie kununua vifaa vya kwenda kutangaza dini. Inafika mahala sisi wahadhiri wa Kiislamu tunafika mahala tunakata tamaa ya kutangaza dini, lakini tunakwenda mbele na kurudi nyuma kwamba ipo siku Mungu atatuuliza. Hatuna vifaa, hatuna sijui gari, sijui hatuna vyombo, hatuna hata sasa hivi tukiamua kwamba tunakwenda kijijini kutangaza dini, tunaanza kuhangaika tumfate nani au tukatafute pesa wapi za kwenda kutangaza dini. Watazameni Wakristo leo hivi tunavyozungumza, kila kijiji Wakristo wapo wanafanya mikutano na wanartadisha watu kweli kweli, na watu wanartadi sana, na ukuti wanamchangisha mtu. Ni watu ambao wamejipanga, wanapoamua kutoa kundi kulipeleka katika kijiji, basi utakuta sapota ya magari ma V8, sapota ya magari aina mbalimbali, mavyombo, pesa. Kuna watu maalum wanawapa namna walivyojipanga, wanakwenda kuukashifu Uislamu, wanakwenda kurtadisha watu vijijini. Si tunatamani kwenda, lakini tunakwendaje? We Muislamu upo. Si tunatamani tukangaze dini, tushajitoa sisi kwamba tukatangaze dini kwa hali yoyote, lakini tunakwendaje kutangaza dini? Inafika mahala Waislamu sisi wa kuomba vyombo vya milioni 7, milioni 8, milioni 9. Kuna Waislamu wana pesa pa kuziweka hawajui, lakini sisi tunaomba vyombo. Ni kuombe wewe ambaye unatutazama, tumeamua kurudi katika dawa na miadhara tunaianzisha kwa kasi sana. Tunaomba sapota yako ya kutangaza dini. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema qul hadhihi sabil adu ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Mtume anaambiwa aseme huu ndio Uislamu wangu, hii ndiyo dini yangu, natangaza dini kuwa ya Mwenyezi Mungu nikiwa na ujuzi nayo mimi Muhammadi na wale wanaonifuata mimi. Hatuwezi kushika maiki sote. Kumfuata mtume ni kusapoti wale wanaotangaza dini. Mimi na Sheikh Saidi Juma Kinyogoli au wahadhiri tukiamua kutangaza dini, wewe ukatafuta sapoti, basi na wewe ndio umeshika kamba ya Bwana Mtume Muhammad tayari, na wewe unaelekea katika kutangaza dini, kushirikiana kwa pamoja. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa utatulaumu sisi hatutangazi dini, wewe kazi yako katika dini nini? Si tuko tayari kutangaza dini, lakini tunahitaji sapota kutoka kwako ili tuweze kutangaza dini. Tuko tayari kwa hali yoyote. Tuna shida na malalamiko mbalimbali ambayo tunayo, tunahitaji Waislamu sapota kutoka kwenu. Tutafute, mawasiliano yapo, tuulize shida zenu zipi, tuulize matatizo yenu yepi, ili tushirikiane katika kutangaza dini ya Mungu. Kuna watu wao wana kazi ya kukupigia simu tu. Wallahi, mdaharo huo mmefanya kazi kweli kweli, huo sio mchezo yani. Nimetazama mwanzo mwisho wa mdahalo, yani tumeonyesha kabisa kwamba Uislamu ndio dini ya kweli. Unamwambia sawa shekhe, dini ya kweli tunahitaji spika, ndo mawasiliano yanakatika hapo hapo. Spika nitafute mimi, gari nitafute mimi, sijui nitafute mimi, nisome mimi, hoja mimi, nisilimishe mimi. We kazi yako katika dini nini? Ndugu yangu Muislamu, tunapeleka kilio chetu kwenu nyinyi Waislamu wenzetu. Hata kama hamtupendi sisi, pendeni hii kazi tunayoifanya.
Labda umeona sisi tuna madhaifu, lakini hii kutetea Uislamu tunakosea? Jibu, hatukosei. Basi pendeni kazi hii. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote mtachokitanguliza cha kheri, ukatoa mali yako, ukatoa nguvu zako, ukatoa mambo yako, ukatoa nafasi yako, utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mungu atujalie kila atayetusapoti kwa kutangaza dini ya Mungu, basi Mungu amlipe duniani na ampe pepo huko akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.